Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani inatuelezea kisa kilichotokea miaka mingi iliyopita, nacho ni kisa cha Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail. Katika Suratu Safat aya ya 102 Mwenyezi Mungu anatueleza baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Anasema Nabii Ibrahim mwanawe Ismail alipofikia umri wa kutembea naye, kwamba anaweza kwenda naye huku na kule, anaweza kujitegemea mwenyewe, na wanazuoni wanasema ilikuwa ni miaka 13. Wapo wanaosema ilikuwa ni miaka 7. Kwenye umri huu Qur'ani inatueleza Nabii Ibrahim alifanya mazungumzo na mwanawe, dialogue, kwenye jambo ambalo ukiliangalia unaliona zito sana. Akamwambia, mwanangu, mimi naona, manake anaota, lakini kwa kuwa ilikuwa ikirudia mara nyingi ikawa kama anaona kabisa kwamba yeye anamchinja Ismail. Kwa hiyo anafanya mazungumzo na mwanawe kwenye jambo hili, mtoto mwenye umri wa miaka 13, na kisha anamwambia fandhur madha tara, hebu na wewe angalia, tafakari, unaona nini? Kama vile anamshauri na yeye amwambie mtazamo wake. Mwanawe anamwambia, baba, fanya ulivyoamrishwa, mimi utanikuta ni miongoni mwa wenye kusubiri. Jambo kubwa tunalojifunza hapa ni kuwa Nabii Ibrahim alikuwa na utaratibu wa kutembea na mwanawe, alikuwa na utaratibu wa kuzungumza na mwanawe, na asingeweza kuzungumza naye na kumshauri jambo zito kama hili kama hakumwandaa kwa malezi yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analieleza hili ili na sisi tuchukue mafunzo kwamba usidhani kwa kuwa mwanao yupo unatoa au unahakikisha kila mahitaji yake yanatimia kwamba hiyo inatosha. Jikague. Nabii Ibrahimu anazungumza na mwanawe na kushauriana naye kwenye umri wa miaka 13. Mara ngapi umepata nafasi ya kukaa na mtoto wako ukazungumza naye? Na mazungumzo haya hayawezekani kama hakuna ukaribu na mapenzi ambayo lazima mzazi ayajenge. Haya anatufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja amembusu mjukuu wake Hassan. Bwana mmoja akiitwa Aqra ibn Habis alipoona vile akashtuka Kwake yeye mtu mzima kumbusu mtoto mdogo ni alama ya udhaifu na unyonge labda. Akamwambia Rasulullah, unabusu watoto? Mimi nina watoto 10, sijawahi kumbusu hata mmoja. Mtume akajibu akasema, innahu man la yarhamu la yurhamu, ambaye hahurumii, haonyeshi mapenzi, hawezi kuhurumiwa. Anatufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kujenga ukaribu na watoto, kile ambacho Qur'ani inatufunza Nabii Ibrahim akizungumza na mwanawe, ili sisi tuchukue mafunzo haya tuyafanyie kazi, kwamba wale watoto wetu sio maadui zetu. Lazima tuwe na nafasi ya kuzungumza na watoto mazungumzo ya sawasawa anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Lakini lazima kukiwa na nafasi tutembee nao, tuwe nao. Mafunzo haya yana lengo la kutujenga sisi na watoto wetu na kujenga familia ya sawasawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 12 na miezi 2 na siku 10, ami yake alisafiri naye kwenda Sham kwa ajili ya biashara. Safari hii sio ya gari wala ndege, safari ya ngamia, kilomita 1522 takriban. Ukifanya hesabu hizo utajua ilikuwa ni mwendo wa siku ngapi kwenda na mwendo wa siku ngapi kurudi. Mtu mzima huyu kasafiri na mwanawe wa umri wa miaka 12. Asingeweza kusafiri naye kama angekuwa ana mambo yasiyofaa ambayo hapendi mwanawe aone. Huwezi kukataa kuwa na mwanao isipokuwa itakuwa yako maneno utakayoyazungumza huko hupendi mwanao asikie, na hupendi kwa sababu sio mazuri. Yako matendo utakuwa unafanya huko hupendi ayaone, na hupendi kwa sababu sio mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na vile vile muokoe nafsi za wale watoto wenu, familia zenu, mziokoe na nini? Na moto wa Jahannam. Na kuokoa kwenyewe kwa kusimamia maadili, tabia zilizo njema anazozipenda Mwenyezi Mungu na kuziridhia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa alikuwa haamrishi jambo isipokuwa yeye anakuwa wa mwanzo kufanya, hakatazi jambo isipokuwa yeye anakuwa wa mwanzo kuacha. Nabii Ibrahim mwanawe ana miaka 13, anatembea naye, lakini pia anamshauri jambo zito kabisa, kwa sababu maandalizi na malezi yalikuwa mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba Abdullah bin Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee, anahadithia siku moja alikuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kipando, kwamba Mtume amepanda mbele, yeye yuko nyuma yake. Mtume akamwambia, ya ghulamu, ewe kijana. Ghulam kwenye lugha ya Kiarabu ni mtoto ambaye hajafika baligh bado, kwa hiyo maana yake alikuwa mdogo, na Mtume alitembea naye, anasafiri naye. Tupate mafunzo sisi. Mara ngapi tunakuwa pamoja na watoto wetu? Mara ngapi tunapata muda wa kuzungumza nao? Na tukizungumza nao tunawaambia nini? Tunawajenga kwenye kitu gani? Tujifunze kwenye maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha kijana huyu, anamfundisha mtoto huyu, anamwambia na kufundisha maneno. La mwanzo anamwambia ihfadhillaha yahfadhuk, hifadhi yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anataka uyahifadhi. Yani ufanye mazuri, ujiepushe kufanya maasi, uyakimbie madhambi. Ukifanya namna hiyo, Mwenyezi Mungu nawe atakulinda. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, hifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu, simama kwenye anayoyapenda na kuyaridhia. Mara zote Mwenyezi Mungu utamkuta yuko mbele yako. Mara ngapi tunakaa na watoto wetu tunawaambia maneno haya? Tunayasema haya au tunasema hakikisha biashara haiharibiki, get rich or die trying, hakikisha fanya hiki na kile kwenye dunia tu. Mara ngapi tunapata muda wa kusema haya? Anamwambia idha sa'alta fas'alillah, ukifika pahala ukabanwa kabisa, una shida, unataka kuomba, muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Wa'lam, najua anna al-umma, lau kama watu watakusanyika wote, ala an yanfa'uka bishay'in, wamekusudia wakunufaishe wewe kwa kitu wakupe. Jua lam yanfa'uka bishay'in, hawatoweza kukunufaisha kwa chochote isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ameandika ukipate. Najua kama umma watakusanyika ili wakudhuru kwa kitu, lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka, hawatokudhuru isipokuwa kwa kitu ambacho Mungu ameandika kikufike. Wa'lam, najua anna ma asabak, chochote ambacho kimekupata, lam yakun liukhtia, kilikuwa kisikukose. Kwa hiyo usishughulike na kuumia kwa nini kimekupata, ilikuwa kisikukose. Najua kila kile ambacho ulikitaka sana lakini ukakikosa, ilikuwa usikipate. Najua ya kwamba siku zote ushindi uko kwenye kusubiri. Faraja inatoka kwenye zile shida, ukistahimili vizuri ndani yake kuna faraja, na kila penye uzito jua kuna wepesi. Mara ngapi tunapata nafasi ya kukaa na watoto wetu, kutembea nao, tukazungumza nao maneno ya mfano huu? Kama hatujafanya hivyo, tufanye haraka kutekeleza jambo hili. Mara ngapi watoto wetu wadogo na wajukuu tunapata nao muda angalau wa kuwasogeza karibu na kuwabusu kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka mmoja katika wanazuoni akasema, fanya haraka na wingi wa kuwabusu watoto wako wakiwa wadogo, kabla haijafika pahala utakapotaka kufanya hivyo wataona ni kituko na jambo la ajabu, limeanza lini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشرة بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وصفائك والإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واشكروه.